Guys, leo nimekuja, sina mambo mingi, nimekuja sijui na uzuri ama na ubaya ama nimekuja na nini. Wacha tu niwape story. Hey. Mimi kale kasichana Kaluyha ka Kitale silikapata bwana Facebook. Bwana si alinipenda, si alinipenda hati yani nikilala "Babe, good night, babe, take care." Nilifurahia hati nimeangukia. Bwana, sikujua. Baadaye nikamwambia, tukaongeaongea tukaongeaongea, karibu tukamaliza kama mawiki 2 hivi. Alafu nikamwambia, "Babe, I miss you, nitumie kwa mapicha yako." Kangali alinitumia mapicha, alinitumia mapicha. Si niliangalia hizo picha, si nilifurahi, nikasema we, wele Papa Nyasaye, yaani nimepata tu kijana wa kafana. Yaani vile alikuwa ameng'ara, vile alikuwa amekaa, nilisikia tu nimefika mahali nafaa nifike. Wacha niwaambie tu, shida ndio ikakuja. Unajua kijana alifanya nini? Siku yenye alitaka kurudi tu Kenya, si alinipika surprise airport. Alinipika surprise hii. Alinipika surprise hii. Kijana wenyewe akakuja. Kumbe zile picha alinitumianga alikuwa ameweka mafilter, sijui mafilter ama sijui ma photoshoot na mwe mafilter, vitu kama hizo. So yani ukiona tu mtu unadhani ni malaika, yani akusaliwa. Yani unaona huyu mtu akusaliwa, ni vile tu mtu alienda tu supermarket akaangalia tu kitu iko kwa box na ni kitu mzuri. Si unaona vitu ya supermarket vile ni mzuri. Yaani ni kama mtu alienda supermarket akararua vizuri, akatoa tu kitu akaona kweli ameangukia. Sasa huyo jamaa alikuwa hivyo. Mimi mwenyewe ukiniona kwa kijiji, yani nimeambia wasichana wenzangu, nimeambia mademu wengine, mabeshte zangu, yani nimepata bwana ule wacha. Siku ya airport alinipiga tu surprise hivi. Karibu tu nisimie, lakini nikakasa tu roho. Nikaambia Mungu saidia. Yaani niliona mtu mwingine akitokea huko akikuja. Kumbe alinijua, hata mimi nilikuwa sijamjua. Nilikuwa tumekaa hapo kando nimeongoja. Yaani nilikuwa nataka kungoja mtu amepika suti, amevaa tu vizuri. Lakini mtu tulikutana na yeye. Hata afadhali mtu mwenye anachunga ng'ombe. Yaani kijana ya mtu alikuwa amechapa. Kijana ya mtu alikuwa amechapa. Nilitamani nilie, nikatamani nianguke kwa simu, singeweza. Nikatamani ardhi ipasuke tu nianguke tu ndani na story hizi. Nikashindwa. Silipiti tu nikavumilia. Yaani hata kulikuja kuniaki vile kuna niaki, yani hata mimi roho yenyewe ilitoka kitambo, imerudi tu nyumbani. So niko najifikiria sasa nikienda kwa kijiji ndaambiaje watu? Na vile nilikuwa na tisi huko kirende ya mta na watisi kutisi vile nimeangukia. Tu nilikuwa sinako mtu Nairobi na sijui Nairobi. Ikabidi tu nivumilie na yeye. Tukatoka hapo, tukaenda tukapanda kunini kupromise, kwa kupasi kwa kupromise huko. Tukajieka ndani. Hata haisi semako tupande Siato. Ati Kitale Siato sijui. Yaani tulipanda kupromise juu bei ni ya chini 800. Tukienda tu mpaka Kitale. Vile tulifika huko mai. Nilimtoroka. Nilimtorokea tu hapo kwa stage. Nilisiuka tu hivi na nikachukua tu barabara ya kwenda Kipsongo. Si hapo si unajuanga tukipika kona mbili tatu line moja Kipsongo, si unapotelea. Alipaki hapo. Mimi sijui vile alienda na sitaki kujua na nikampika poloko. Yaani nilimpika poloko strong. Sitaki. Kuanzia leo kesi kutwa hati mtondoko. Yaani kama kuna mtu hapo nje umenipenda, nitumie tu picha zako really. Acha kuwekeka makiohonio ndani, unaweka hivi, unaweka hivi, unaweka hivi. Mpaka nafikiria tu nimeangukia mtoto wa mfalme. Kumbe umeangukia tu mtu hata haeleweki kabisa, haeleweki. Sasa kuanzia leo ukinipenda, nitumie tu picha yake. Kwanza na nitumie ile harusi yako wakati uko kwa siamu na si ya Christmas. Christmas kila mtu huwa anang'ara. Hata ule sura ambayo huwezi jua. Hata kama ni mzee huwezi jua.
Wasee na wamama wako sawa,
Hello, ma'am.
vijana na wasichana wako tu sawa, huwezi ukajua.
Hello, ma'am.
Sasa inabidi ujipange.
Ma'am.
Sasa hii ndio story yangu.
In The brown one and white.
Sasa story ya pili ndio hii hapa inakuja.
The brown one and white.
Hapo bibi ya brother yangu alisema aje, ati bwana yake alikuwa na nini?
Okay.
Bwana yake alikuwa analima. Sasa bwana yake upande ya kulima anaweza lima tu kasiamba kama katoko tu hivi. Ukipiga tu step tu hivi kata kata na analima tu hapo. Lakini hiyo bibi sijui alimtoa wapi.
Mm.
Yaani alikuwa akiamkia tu kwa chembe. Ropo ropo ropo.
Yeah. The brown and white.
Yaani eka moja wiki yesi hisi. Sasa alikuwa anakuja kujikamba ati hey, ati what a man can do, a woman can do better.
Okay.
Wacha nikwambie. Hey. Niwaambie watu siku ingine, wacha sasa.
Yeah.
Choo ikajaa. Si unajua kitu cha sauti yako sikija. Si mnachimbaka ingine ndio unachimba mrefu.
Okay.
Ndo at least ichukue miaka kadhaa. Choo ikajaa.
A. A.
Mpaka inabidi tunaenda tu kwa mangulia ya majirani tu. Unasema kama mangulia ya karibu na mtoni. Tulikuwa tunaingia kwa mangulia. Chocho imejaa. Hapo kwa hapo. Ndoo ikaanguka. Si unajua maji ya nyumbani kisima, kusungusia, kusungusia. Kamba ikakatika. Ndoo ndio ikaanguka ndani ya maji. Hey. Si bibi akaongoja bwana akakuja. Si akaanza kumwambia. Bali sijui choo imejaa, sijui ndoo ilianguka kwa kisima. Bwana alimwambia aje? Uliniambia nini? Ati a woman can do better than a man. Sasa kuanzia leo chimba choo, ingia kwa kisima, utoe hiyo kamba. Ndio mpate ndoo ya kuchotea hiyo maji. Hey! Watau, majirani, kila mtu. Usijaribu kuongea kitu kama hicho. Kama unajua tu wewe huwezi ukachimba choo. Huwezi ukaingia kwa kisima. Huwezi ukaingia kwa kisima ndio kama imekatika. Venye naongea hivi. Venye nawaambia tu saa hii. Bibi ya brother yangu ako kwa kisima. Nilimshikilia na kamba kaingia, kutoka imemshinda. Na hata mimi nisinda. Nikiambia bwana yake akasema tia alisema ndiye anaweza fanya kazi kudiliko. So usijaribu. Hiyo mambo ya wasungu ukifuatilia utaumia. Na nimeenda. We jipange. Sina mambo.